Hussein Masanza, hongereni kwa mchezo mzuri, bahati tu haikuwa yenu. Tuambie kwa namna ambavyo umeutizama mchezo.
Sana sana haikuwa bahati yetu leo kwa sababu tulikuwa tuna kila sababu ya kushinda. Tumepambana sana, tumeonyesha good game. Nadhani hata wapinzani wetu pia wamefurahi kwa mpira ulivyokuwa mzuri. Wachezaji wamepambana, wameonyesha kile ambacho wanaonyesha dhamira ya kutaka kwenda fainali, lakini ndio hivyo, tumeenda dakika 90 zimekwisha, hakuna aliyepata goli. Tumeenda penalty, wenzetu wametuzidi, nadhani kwenye bahati. Hawajatuzidi kwenye uwezo, wametuzidi kwenye bahati. Penalty ni bahati, piga ni kupige, piga ni kupige, ukikosa umekosa, unatoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefikia, tumetoa game nzuri na tumemaliza salama. Nadhani kama kuna makosa ya kiufundi hasa eneo la penalty anaenda kufanywa kazi.
Sawa, semaje, tuambie na dakika 90 za mchezo mmepambana Singida Fountain Gate FC, na watu wengi baada ya kufika zile dakika 90 wengi walikuwa na imani kwamba Singida anaingia fainali. Unahisi nini ambacho kimeangusha katika penalty, swala zima la penalty?
Nadhani penalty ni labda pressure ilikuwa kubwa kwa wachezaji ambao wamepiga penalty. Nadhani selection pia wachezaji pengine haikuwa nzuri sana kwa upande wetu na imetuangusha kusema kweli, imetuangusha sana. Lakini bado hatuwezi kuwalaumu wachezaji. Wamepambana dakika 90, wamecheza mpira mzuri. Kwa hizi penalty kama kuna makosa ya kiufundi ya kwenda kurekebisha, nadhani kocha ameshaona, anaenda kuyafanyia kazi.
Mnakwenda hatua ya mshindi wa tatu, mnakwenda kukutana na Azam, pengine hii mnaizungumziaje?
Ni hatua pia ya mashindano, ni kushindana. Tunaenda kushindana na Azam FC ambaye amejeruhiwa pia katika mchezo uliopita. Kwa hiyo tunaamini naye anaitaka nafasi ya tatu. So bado upinzani unaendelea. Ushindani haujaisha leo. Hii ilikuwa ni hatua ngumu sana, lakini bado kuna hatua ngumu nyingine ya nusu finali, na angalau basi tumekosa kwenda finali kuchukua ngao, nusu finali basi tuipate. Nini kwa maana nafasi ya tatu tuipate, yes.
Singida mmefanya usajili, lakini pia kwa upande wa Simba Sports Club na wao wamefanya usajili mzuri. Kwa namna ambavyo umetizama sasa kikosi chao leo hii.
Kusema ukweli ulikuwa ni game nzuri kwa pande zote mbili. Simba amepambana na sisi tumepambana. Lakini pia nadhani sisi tumetuma salamu nzuri kwa watu wengi kuona kwamba sasa tuna timu ya ushindani kweli kweli. Ile nafasi ya 4 nadhani kama tumeshatoka huko, tumebaki kwenye nafasi 3. Sasa hivi ukiangalia timu ambazo zinafanya vizuri kwa performance hii, nadhani tayari imeshapatikana nafasi top 3 ya msimu huu wa 2023 2024. Kwa hiyo tuna
Amepatikana vipi Masanza bado?
good game hii. Yani ukitaka kuona kwamba nafasi sasa hivi ukitaja timu tatu ambazo zinafanya vizuri utataja labda Yanga, Simba au Simba Yanga na Singida tupo hapo katikati. Yes.
Na Azam FC pia wapo.
Nafasi ya 4 na 5 huko na Namungo.
Mmetoa surprise kubwa sana leo, pengine mlizungumza nini na wachezaji wenu kabla ya mechi hii?
Unajua kwanza nadhani bado hatujafanya vile ambavyo tunatakiwa tufanye. Wachezaji hawa ni ukiangalia kikosi chetu kwa ujumla ni zaidi ya asilimia 80 tumefanya usajili. Kwa wachezaji asilimia 80 ni wageni kwenye timu yetu. So bado tunaamini wakipata muda zaidi wa kutrain na makocha wakimuunganika vizuri, tutakuwa na timu tishio sana sasa hivi katika ligi kuu.
Mnakwenda kukutana na Azam FC katika mshindi wa tatu. Vipi sasa unaitizama hiyo game?
Ni game ya mashindano, tunaenda kushindana sana. Azam FC ni wazuri, tunaamini kuna makosa pia waliyaona, wanaenda kuyafanyia kazi. Hawawezi kukubali kuondoka mikono mitupu, hilo tunalijua, lakini na sisi pia hatuwezi kukubali kuondoka mikono mitupu. Kwa hiyo kwa mashabiki ambao wako hapa, kwanza wasiondoke, wabaki Tanga, waende kushuhudia mchezo mwingine mzuri, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukakosa taji lakini ukatoa burudani. Mchezo wetu dhidi ya Azam utakuwa na burudani kubwa sana, lakini pia ikumbukwe ngao ya jamii ni mchezo wa kuisaidia jamii hisani, makundi mbalimbali. Kwa hiyo waendelee kubaki, waje kushuhudia, viingilio vyao vinaenda kusaidia sana katika makundi ambayo yamelengwa.
Ni kwa asilimia ngapi umeridhishwa na kiwango cha wachezaji uwanjani?
100% nadhani binafsi, lakini pia kwa makocha nadhani wameridhishwa pia. Mashabiki nimeona majukwani watu walivyokuwa wanalalamika kuona kwamba tumeshindwa kuchukua kwenda finali. So inaonyesha dhamira ni nzuri, lakini pia imani sasa hivi imejengeka. Nikishika simu yangu hapa nilikuwa nachungulia chungulia mwanzo.
Ehe, wanasemaje huko waja? Waja wana mambo eti Wanasemaje?
Maoni ni mengi, unaona hapa, hongereni sana, mmejua hadi mmejua tena. Wengine wanasema vijana wamepambana sana.
Ila mimi jicho langu linaona kweli, yani nimeona hapa ili nimesoma hili jina hapa nimeona.
Waifu.
Naye ametoa pongezi zake.
Waifu naye ametoa pongezi zake.
Pongeza. Hongera.
Mbea wewe.
Ah, naona sana.
Yeah, kiukweli ilikuwa ni mechi nzuri. Naona salamu ni nyingi, message nyingi, simu zimekuwa nyingi, siwezi kupokea hapa. Lakini kiukweli watu wamefurahi, walikuwa majumbani wanaangalia kupitia television, wamefurahi, wanasema mna timu nzuri. Kwa hiyo tunaamini tumevuna mashabiki kupitia hata mechi hii.
Unaleta taswira gani sasa katika ligi kuu ya NBC itakapoanza?
Ushindani utakuwa mkubwa sana. Ushindani sasa hivi unaongezeka. Sisi dhamira yetu ni kuja kuongeza ushindani wa ndani lakini pia kimataifa. Na unaona kabisa timu yetu sasa hivi ni material, ni timu ya kwenda kucheza mechi za kimataifa kwa kujiamini. Nadhani hata timu ambazo tumepangiwa kimataifa tukianza na JKU, wengine wapo nimewaona hapa, viongozi wa JKU wako hapo walikuja kuchungulia chungulia, lakini pia bahati nzuri Azam TV wanaonesha zinafika mbali, watu wanatazama mechi zetu, wameona performance nzuri. So inatutengenezea nafasi nzuri ya kuaminika na kuamini kwamba tunaweza tukapambana katika ngazi za kimataifa pia.
Vita Ahmed Ally na Hussein Masanza, Mbabe kajulikana leo.
Yeye mwenyewe anajua. Nimekutana naye hapo anafurahi, anasema "Ese, hongereni, nimefanya game nzuri sana, lakini tunaenda kulala na viatu."
Wanakwenda kulala kwa vya.
Wanaenda kulala na viatu.
Kuna ule msemo wanasema kwamba kweli jini katoka, lakini mganga.
Oi.
Mganga ni kakimbiza hospitali.
Kabisa kabisa, hawaamini kama kwanza hata hivyo wamefanikiwa kwenda fainali. Yaani walishaona shughuli imeisha. Walishaamini shughuli imeisha kwa sababu waliona game ni nzuri, wachezaji wamecheza kwa kupambana, wameona kabisa ushindani mkubwa. Ahmed anaipenda sana Singida. Nimemsikia akisema yani endapo itatokea Simba wataachana naye, atahamia Singida kwa nafasi yoyote ile ambayo itapatikana. Hii ni kuonesha dhamira kwamba anaona kabisa kuna timu nzuri ambayo anaweza kwenda kuja kufanya kazi kama msaidizi wa msemaji.
Nani? Yule Simba kushikwa sharubu.
Simba karoa, lakini ndio hivyo. Penalty haina ufundi, penalty ni mapigo ya bahati. Kwa hiyo ni bahati tu ndio imeamua leo, lakini kwa game tumefanya vizuri zaidi.
Ujumbe wako kwa wana Singida ambao walikuwa na matarajio makubwa sana ya kutinga fainali.
Wasivunjike moyo, wasivunjike moyo, na nadhani wengi wao hawajavunjika moyo kwa sababu wanasema japo tumefungwa lakini tumeona mpira mzuri. Mashabiki wanaongea chochote, wanalalamikia maamuzi hao ni mashabiki, huwezi kuwazuia, lakini kikubwa wameridhika. Na mimi niwaambie tu shughuli ndio kwanza imeanza. Timu yetu ni nzuri, imekaa wiki 3 tu kambini, imefanya balaa kama hili. Ikikaa mwezi mzima, miezi 6, nadhani inaweza inajibu mnalo tayari.
Vyuma vingi tumeviona jukwani, kina Bruno Gomez bila shaka wako vizuri.
Sana. Na hapo Bruno Gomez yuko jukwaani, Haya Mbegu yuko jukwaani, Onyango alikuwa yuko jukwaani. Tukianza kutaja majina ni wachezaji wengi sana walikuwa wako jukwaani kule. Imagine kikosi kizima kingekuwa kiko hapo uwanjani. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri, na naamini huko tunapoenda, ligi inaanza hivi karibuni, watu wataenda kushuhudia kikosi kizima kinafanya nini.
Wote hao kwenye Azam watakuwepo kwenye mechi ya Azam.
Mipango ya kocha. Kocha akiamua atakuwepo, yeye ndo anapanga kikosi.
Uncle Tom tulimuona akiwa anapasha, lakini pia Laurian Omar Makame tulitamani tuwaone pale uwanjani.
Walikuwa wanatishia tishia.
Bwana wewe.
Nadhani on next time watapata nafasi ya kucheza. Tuangalie mchezo wa hatua ya kugombania mshindi wa tatu. Nadhani mambo yatakuwa yamekaa vizuri na watapata nafasi ya kucheza.
Kila la heri, maandalizi mema.
Asanteni sana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.